Kwanza kabisa ni uzinduzi wa bandari ya Kwala, halafu ni uzinduzi wa safari ya treni ya mizigo kutoka Dar es Salaam Dodoma, na mwisho tutakuwa na shughuli ya upokeaji wa mabehewa 50 mapya ya MGR pamoja na 30 na 20 yaliyokarabatiwa ya MGR. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu atakuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hafla hiyo itafanyika tarehe 31 mwezi Julai, yaani mwezi huu mwaka 2025, katika eneo la Kwala, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, kama tunaofahamu, moja ya changamoto kubwa zilizokuwa zinaikabili bandari ya Dar es Salaam kuanzia miaka ya 2008 ni msongamano mkubwa wa meli unaotokana na mrundikano mkubwa wa shehena za mizigo hapo bandari ya Dar es Salaam. Hivyo mamlaka usimamizi wa bandari, yani TPA, kwa kushirikiana na wadau wa bandari ikiwa ni pamoja na Sumatra wakati huo ambao kwa sasa ni TASAC na Wizara ya Miundombinu kwa wakati huo ambao sasa ni Wizara ya Uchukuzi, zilichukua hatua mbalimbali za kupunguza tatizo hilo ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa bandari kavu katika maeneo mbalimbali nchini. Miaka hiyo 2008 kulikuwa na changamoto kubwa, lakini Wizara ya Miundombinu pamoja na Sumatra ilichukua hatua hizo. Ndugu wanahabari, ujenzi wa bandari kavu ya Kwala ulitokana na kuangazia sababu mbalimbali zikiwemo za kiufundi na kiuchumi, kijamii na uwezo mdogo wa bandari kavu zilizokuwepo nchini. Ndugu wanahabari, sababu za kiufundi na kiuchumi kama ifuatavyo. Kama mnaofahamu, jiografia ya bandari kavu ya Kwala iko katika eneo la Vigwaza, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, yaani kilomita 15.5 kutoka barabara kuu ya Morogoro kutokea katika mizani ya Vigwaza. Aidha, bandari kavu hii ipo umbali wa kilomita 90 kutoka bandari ya Dar es Salaam. Vile vile ilionekana eneo la Ruvu lipo karibu na miundombinu ya barabara kuu inayounganisha nchi za jirani, yaani Burundi, Rwanda, DRC Congo, Malawi, Zambia na Uganda zinazotumia bandari yetu ya Dar es Salaam na reli kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao kutoka Tanzania.
Kwa sababu upo mzigo utakaopelekwa Kwala, lakini eventually utarudi Dar es Salaam kwa sababu watumiaji wapo Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna bandari ya Kwala, lakini pia tuna bandari kavu tunatengeneza Kurasini, lakini pia tutaendelea kushirikiana na bandari kavu zilizopo. Lakini tujue kwamba msongamano pia unasababishwa na shughuli mbalimbali ikiwepo ujenzi wa barabara mkubwa unaoendelea katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni initiative ya kwanza ya kuweza kupunguza msongamano. Baadhi ya mizigo ambayo inaelekea ndani ya nchi na nje ya nchi tutaihamishia Kwala, lakini ile ambayo inaelekea upande mwingine wa nchi, mfano kama Zambia au kusini, yenyewe haitaenda bandari ya Kwala.